Cloud Linus 978. Alianza kuugua tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2018, ambapo alianza kutibiwa hospitali ya serikali Tunduma mpaka mauti yanamkuta tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2018. Ameacha watoto wawili wa kike, ikiwa mmoja wa mke wake wa kwanza aliyekuwa ametengana naye na mtoto wa pili kwa mke wa pili aliyokuwa akiishi naye hadi mauti yanamkuta. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Taratibu sasa unaofuata kwa ajili ya uwekwaji wa mataji ya maua ni kama ifuatavyo. Mama mzazi na baba mdogo Musa wa marehemu. Mama mzazi na baba mdogo Musa wa marehemu. Anayefuata, asante, tunashukuru baba, unaweza ukaweka hapo. Anayefuata babu wa marehemu, Babu Mwaipopo, na baba mdogo wa marehemu Simon Mwasomola, popote pale ulipo, popote pale mlipo, marehemu Mwaipopo akifuatana na baba mdogo Simon Mwasomola. Bwana awabariki sana. Pia wanafuata watoto wa marehemu. Watoto wa marehemu wanaweza wakasogea.
Baba Rebeka, Baba Rebeka, mume wangu Cloud. Bagifti mwe. Bagifti mwe. Mume wangu, babangu.
Watoto wa marehemu.
Bagifti mwe. Mume wangu,
Mtoto mwingine wa marehemu. Okay, tunashukuru sana, Bwana wabariki. Anayefuatia ni shangazi ya marehemu. Shangazi wa marehemu pale ulipo, atakuwa anajiandaa mjomba wa marehemu Ezron.
Shangazi na mjomba wote waje pamoja.
Kaja pamoja. Bwana awabariki sana. Mtakuwa mnajiandaa sasa kaka wa marehemu kama ifuatavyo.
Asante. Wafuatao ni kaka za marehemu kama ifuatavyo, watakuwa wanajiandaa na wake zao. Atakuwa anaanza kaka Spiriani na mke wake. Kaka Spiriani na mke wake pale ulipo.
Shemeji. Shemeji yangu.
Atakuwa anafuata kaka wa marehemu Crispin na wake zake.
Bye babangu.
Crispin na wake zake. Bwana awabariki sana. Atakuwa anafuata ndugu Sultani kaka wa marehemu pamoja na mke wake pale ulipo. Kaka Sultani pamoja na mke wake atakuwa anajiandaa. Sasa ni orodha ya wadogo wa marehemu. Orodha ya wadogo wa marehemu ni dada yake Yusta na mume wake. Dada wa marehemu Yusta na mume wake. Asante. Dada pia atakuwa anafuata mdogo wa marehemu Fredi na mkewe pale ulipo. Fredi na mkewe. Atakuwa anajiandaa mdogo wake marehemu Poli pamoja na mkewe. Pale ulipo Poli na mkewe utakuwa unajiandaa unasogea. Atakuwa anajiandaa mdogo wake Vero, mdogo wake Vero, mdogo wake Vero, asante. Atakuwa anajiandaa mdogo wake pia anaitwa Pasco na mke wake. Pasco na mke wake pale ulipo. Ndugu Pasco, Bwana awabariki. Atakuwa anajiandaa Juma kutoka Uyole pamoja na mkewe. Juma na mkewe kutoka pale Uyole, mtakuwa mnasogea pia. Baada ya hapo, kaka wa marehemu kwa baba mkubwa Boni. Kaka wa marehemu kwa baba mkubwa Boni. Asante, Bwana akubariki kaka. Atakuwa anafuata. Baada ya hapo, utakuwa unafuata uongozi. Tutakuwa pia tunamkaribisha mheshimiwa mbunge na yeye pia aje ajumuike kuweka taji mahali hapa. Karibu ndugu. Pale Bwana akubariki mheshimiwa. Tunashukuru. Atakuwa anafuata mwenyekiti wa wilaya CCM na katibu CCM pale mlipo, mtakuwa mnakuja mahali hapa. Pia mchungaji wetu, baba mchungaji, pale ulipo pia utakuwa unajiandaa na kusogea kwa ajili ya kuweka taji mahali hapa. Karibu. Asante mchungaji, Bwana akubariki. Pia tuna na hii moja iliyosalia na mimi pia naweza nikaweka hapa. Bwana wabariki yetu. Asanteni, tunashukuru na Bwana wabariki.
Chochote pia nitumie fursa hii washukuru sana madaktari wetu, wamefanya kazi nzuri ya kuokoa maisha ya ndugu yetu, lakini kilichotokea ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu amrehemu sana. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kutoa salamu za rambirambi kwa makundi mbalimbali na vyama vya siasa vilivyopo hapa, tukianza na shule ya msingi Sogea.
Shule ya msingi Sogea.
Shule ya msingi Sogea.
Yesu asifiwe. Nashukuru. Poleni sana familia ya marehemu. Tumesimama hapa kwa niaba ya walimu wote wanaofundisha shule ya msingi Sogea, ambapo marehemu mdogo wake tunafanya naye kazi pale. Tunaomba tufikishe mzigo huu wa rambirambi katika familia hii ya Mwakanyamale. Kwa niaba ya familia naomba tumkabidhi Mwalimu Mwakanyamale.
Asante mwalimu Mwakanyamale.
Poleni sana wote, na hasa familia ya kina Mwakanyamale. Naamini umati huu sio bure. Umati huu unashuhudia jambo ambalo lina majonzi kwetu. Ila sasa sisi ni kutoka soko la mazao, tumeongozana na familia ya watu ndani ya soko la mazao. Ni mimi ambaye ni kiongozi wao, ni mwenyekiti makamu mle ndani ya soko. Kumbe wao wamebeba bahasha kwa ajili ya pole kupitia ndugu yetu anaitwa Sipiliano. Huyu mtu ndio tunayehusika naye ndani ya soko lile kama mtoza ushuru na kama mtendakazi pamoja na sisi. Kumbe kulingana na hayo hapo, naombeni pole sana, naombeni mpokee bahasha hii hapa. Asante.
Jamani, poleni. Kwa niaba ya geti la Kololeni au wafanyakazi wa halmashauri wastaafu na wanaofanya kazi sasa hivi, ikimaanisha kwamba wamehusika na ambao walikuwa wanafanya kazi mwaka uliopita wa fedha ulioisha. Poleni, na tulikuwa tunashirikiana naye vizuri. Kwa hiyo wamewakilisha bahasha yao hapa, tunamkabidhi mkewe aje apokee bahasha yake. Kwa tunamfahamu aliyekuwa anaishi naye, naye alikuwa anakuja mpaka pale kufanya kazi.
Asante sana.
Pamoja kwamba alikuwa ni baba mdogo, lakini pia ilikuwa kama familia wote kwenye kazi hii, na sisi pia tumesikitika kwa hili, lakini sisi tunadhani kile tulichokitoa basi tumekabidhi kwenye familia mapema sana, ili tuendelee kufanya kazi. Nashukuru sana.
Tunashukuru, Mungu akubariki.
Asante. Kipekee kwa utaratibu wetu wa Afrika, leo sikupaswa hata kusimama hapa, lakini kwa heshima ya chama naomba nisimame, na ndugu zangu mtaniwia radhi. Mtumishi wa Mungu Suleiman kwenye kitabu cha Mhubiri 7:2 anasema ni heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko nyumba ya sherehe, kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote. Nipende kukushukuru wewe uliyekuja mahali hapa kwa ajili ya kumsindikiza Cloud Linus Mwakanyamale. Mungu akubariki sana. Nasimama mahali hapa ni kwa niaba ya chama changu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini kabla sijasema kile nimetumwa na chama, niwe na jambo moja la kusema. Msiba huu tulionao ni msiba mkubwa, na kama tunavyojua familia ya kina Mwakanyamale ni familia kubwa, na ndani yake imebeba wanasiasa nguli, na ikiwemo mwenyekiti wa kata ya Majengo, shemeji yangu Crispin Mwakanyamale, wote mnamjua ni mwanasiasa mkongwe. Na ombi langu kwenu wa Tanzania na ombi langu kwenu Wanamomba na Wanatunduma kwa ujumla ni kwamba leo kwenye msiba huu, wanasiasa wenzangu, tusiivae siasa, tuimeze siasa na tuuvae msiba, kwa sababu kwenye misiba ya wanasiasa nguli mara nyingi watu tunaileta sana siasa. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba tutavaa sura ya msiba na tutageuza mahali hapa kwa jukwaa la kisiasa. Mungu awabariki, maana tutafanya. Lakini la pili, nipende kuwasilisha rambirambi za upendo ambazo zinaonyesha umoja na undugu wa kweli katika maombolezo haya kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sisi tunawashukuru wananchi na wanachama wote ambao mmenyosha mikono yenu na kufanikisha tulete rambirambi ya shilingi 100,000 kwa familia ya kina Mwakanyamale. Mungu awabariki sana, asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu ni wa milele. Asalamu alaikum. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunatoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na wafiwa wote kwa kupatwa na msiba huu. Msiba huu ni mzito, msiba huu ni mkubwa, lakini kama maneno ya Mungu yanavyosema, yeye alitoa na yeye leo ametoa, na jina lake lihimidiwe. Lakini pia niwapongeze na niwaombee vijana walioshughulika katika kujenga nyumba hii ya ndugu yetu ya milele. Mungu awabariki sana. Lakini pia bila kumsahau mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akiendesha ibada hii tangia jana tukiwa kule nyumbani. Na kule nyumbani alisema akituambia sisi tuliokuwa pale kwamba rudini nyumbani kumenoga, na nyumbani alikokuwa anakusudia ni kwa Bwana Yesu.
Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tuliipokea kauli hii kwa mashiko makubwa, kwa sababu na sisi tunaisema kwamba rudini nyumbani kumenoga, ambako sisi tunamaanisha Chama cha Mapinduzi. Lakini la mwisho ndugu zangu, mimi ni waase hasa vijana wenzangu, vijana tusitumike katika kutenganisha familia za watu. Vijana tusitumike katika kuondoa uhai wa watu kwa sababu ya madaraka ya vyeo ya kisiasa. Unasababisha hatari kubwa, unasababisha ndugu zako na familia yako kuwa katika wakati mgumu. Ni kwa sababu tu eti kuna kiongozi wa kisiasa au kiongozi mwingine amekutuma ukachome nyumba ya mtu kwa sababu alihama kutoka chama kingine kwenda chama kingine. Kwa hiyo tuwaambie vijana wetu, jambo hili ni baya na mambo haya Mungu hapendi, na watumishi wamekwisha kuyasema hapa, na tunawaomba watumishi muendelee kukemea, kwa sababu haya ni mapepo tu kama mapepo mengine ambayo mnayakemea. Lakini pia kwa sababu aliyefiwa ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, na sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi tunao utaratibu. Kwa kuwa huyu ni mwenyekiti wa kata, tunaye hapa mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Niwaombe ndugu zangu, nimkaribishe mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Si mwenyekiti amesema ataingia yeye kwa nafasi yake. Niombe sasa Chama cha Mapinduzi pamoja na wanachama wakereketwa wa chama, tumejipiga piga katika angalau msiba huu kidogo uweze kwenda vizuri, lakini pia tunajua hauwezi kupunguza machungu ya ndugu yetu, lakini walau wafariji watu ambao tutakuwa tunaishi pale kwenye msiba. Chama cha Mapinduzi tunatoa rambirambi ya shilingi 570,000. Tunaomba tumkabidhi Kaka Chris Mwakanyamale kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Pole sana.
Asanteni, Mungu awabariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, sitakuwa na maneno mengi ya kuongea kwa sababu kata ya Majengo tumempoteza kijana wetu Cloud Mwakanyamale ambaye tunaamini alikuwa kijana, kwa maana ya kwamba kata ya Majengo tumepoteza nguvu kazi katika kuleta maendeleo kwenye kata yetu. Niwape pole wanamtaa wa Majengo B, niwape pole wananchi wote wa kata ya Majengo. Siku zote nimekuwa nikisisitiza swala la ushirikiano. Niwapongeze watu wa kutoka kata zote katika halmashauri ya mji wa Tunduma kwa ushirikiano mzuri wa kumsindikiza mdogo wetu Cloud. Ninaamini siku za kuondoka kwake zilikuwa zimepangwa na Mwenyezi Mungu. Mungu amependa kumchukua na leo amelala hapa. Na sisi tukae tukijua kwamba zamu zetu bado zitafika. Kwa hiyo ndugu zangu, tusitengane kwa ajili ya vyama tulivyo navyo, tusitengane kwa ajili ya dini tulizonazo, tusitengane kwa ajili ya makabila tulionayo. Tushirikiane katika shida na raha kama tulivyoshirikiana hapa. Sana familia ya kina Mwakanyamale, kwa sababu tunaamini kijana huyu ni kijana wetu sote.
Awali ya yote niwapeni pole sana kwa kumpoteza mdogo wetu mpendwa kabisa, ninasema poleni sana. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapa pole sana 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 ndugu zangu wote kwenye mji wa Tunduma waliohudhuria msiba huu. Ninawashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo wa kuja kumzika mdogo wetu siku ya leo. Ninawashukuruni sana. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana vijana wangu wote waliokwenda kujenga nyumba ya mdogo wetu ambayo tumemhifadhi siku ya leo. Ninawashukuruni sana kwa moyo wenu mnaofanya. Lakini pia nishukuru sana mchungaji pamoja na mtumishi aliyekwenda kutoa neno kwenye msiba huu. Ninakushukuru kwa ujumbe wako, na nafikiri sisi tumekusikia na watu wote wamekusikia. Na amezungumza mambo mengi na amesema kwamba hazungumzi kwa sababu ya mdogo wetu aliyelala siku ya leo, Anazungumza kwa sababu yetu sisi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Mimi hapa niliyosimama hapa ninaitwa Zeke Kajema Mapanja, ndio mwenyekiti wa Majengo B. Jambo la kwanza tumetoa madaftari matano, bado hatujatangaza. Kuna michango ya mtaa, itabidi naomba tutatangazia pale nyumbani. Niombe tu kwamba jamani, tuombe ushirikiano. Sisi wote ni watu, wote ni wana Tunduma, tusibaguane.
Ndugu zangu wafiwa wote, wana ndugu na ndugu zangu wote mliohudhuria mahala hapa, nawapeni tena pole, poleni sana. Kilichotuhudhurisha hapa ni kutokana na majonzi makubwa yaliyotufika baada ya ndugu yetu Cloud kutangulia mbele za haki. Nipende kurejea maneno aliyozungumza kiongozi wa Chadema kwamba tuvae uhusika, tuuvae msiba, tusilete siasa kwenye msiba. Haya ni maneno mazuri ambayo utangulizi wake ulitoka kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya baada tu ya kupiga marufuku siasa makaburini, siasa kwenye misiba. Ni kwa sababu aliona tunatoka nje ya misingi na tamaduni za Kiafrika, namna ya kuhudumia msiba na namna ya kuhudhuria msiba. Lakini hata tunapokuwa makaburini, badala ya kusikiliza neno kwa wachungaji na watumishi wa Mungu wanalotueleza sisi tunaobaki hai, tunakuwa tukizungumza habari za CCM, habari za Chadema, badala ya kusikiliza kilichotuleta makaburini. Kwa hiyo hili neno lililozungumzwa limenifanya nirejee maneno aliyozungumza kiongozi kule.
Nawashukuru wote mahala mlipojitoa, walioleta vyombo vya moto kwa maana vyombo vya usafiri, waliochimba kaburi, wanasema asanteni sana. Na wao walitaka waje watoe pole wao wenyewe, wao walitaka wamwendee moja moja. Nadhani jamani, wangeenda moja moja kungezama, sio? Kwa hiyo wao tu wanawapa pole sana na wanawashukuru sana kwa mahudhurio, na tusipoteze muda sana, jua ni kali, watu mmechoka sana. Wanasema karibuni nyumbani.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.